Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Katika juhudi za kupunguza umaskini na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, jamii ya Teso ilianzisha chuo cha kiufundi cha Chemasire kama njia mwafaka ya kusaidia vijana kuendeleza utaalamu katika nyanja fulani. Hii inalingana na sera ya serikali ya mwaka wa 2030 ambayo inalenga kuwawezesha vijana kupata ujuzi na kujitegemea.
Ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana unaendelea kukithiri katika maeneo mengi nchini. Kulingana na halmashauri ya takwimu nchini KNBS, mwaka 2022 vijana wenye umri kati ya miaka 20 hadi miaka 24 wamerekodi kiwango cha juu cha ukosefu wa ajira na asilimia 16.8, ikifuatwa na wale wenye umri wa miaka 15 hadi 19 na asilimia 11.1. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule ya kiufundi ya Chemasire Joseph Okumu, katika kipindi cha miaka 3 idadi ya wanafunzi shuleni imeongezeka, wanafunzi wengi wakifaidika kutokana na kozi mbalimbali zinazofundishwa katika shule hiyo.
But if you come to a TVET institution like this one, you get your skill. After that, you start earning your income. So you don't need to look for an employment.
Kulingana na mbunge wa Teso Oku Kaunya, kuanzishwa kwa chuo cha kiufundi cha Chemasire kimesaidia vijana wengi kujiajiri na pia kuajiri wengine, hali ambayo imechangia pakubwa katika kumaliza ukosefu wa ajira na maendeleo ya jamii katika eneo hilo.
Na hiyo lengo ya kukuza vijana kwa upande ya kupata mafunzo tofauti tofauti, tunajua itakuwa njia bora pia ya kuondoa umaskini, kwa sababu wakiweza kupata kazi wanaweza kujimudu kimaisha, wengine wanaajiri wengine.
Kwa upande mwingine, wanafunzi waliofuzu kutoka chuo cha Chemasire walieleza jinsi wameweza kujimudu kimaisha baada ya masomo hayo, wakisisitiza umuhimu wa kuwa na ujuzi maalum.
Nilipenda hii shule kwa sababu wanafunzi wengi wametoka hapa wamefaulu. Nimeona wanauza bidhaa mbalimbali ya electrical, hivi tena wanafanya kazi mbalimbali kuhusu mambo ya electrical installation.
Sasa kuja kwangu hapa nilitaka kujivunia maisha yangu ya baadaye, kazi yangu ya mkono kuliko ile ya kuandikwa, ili nijivunie juu ya watoto wangu.
Vijana hata hivyo wamehimizwa kuchukua fursa katika taasisi za kiufundi ili kupata ujuzi utakaosaidia kupunguza kiwango cha ukosefu wa ajira na umaskini nchini. Virginia Mutheu, Runinga ya KU.